Ebana, siku ya leo kuna taarifa ambayo imetufikia hapa mezani. Ni taarifa ambayo inahusiana na mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Tundu Antipas Lissu ameingia mkoani Singida kwa kishindo. Ebana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye FAZOH Online Media ili uweze kupata zile update ambazo tutakuwa tunakurushia hapa kila siku. Hebu tuende tukaone hizo taarifa ambazo tumekurushia siku ya leo.
Mnasaidiana na mawakala wenu. Mkishapata fomu za matokeo, vituo vyenyewe, kata, vijiji vitatu, vinne, vitano, mnafanya mahesabu. Kama mmeshinda ngoma iliyo mukumo mfumo ta muraindie mwendege ni mtendaji mwendo badilishwa matokeo kuko ni mwamanyamwa wa tabia ngoma iliyo ule. Alafu ndio tunaenda kwa mkurugenzi kumwambia sasa, mkurugenzi au mtendaji, matokeo yetu haya hapa, unasemaje? Unanipata? Lakini ukiwa una nini, una fomu ya matokeo. Kama huna fomu ya matokeo ni vigumu. Kwa hiyo ni muhimu, muhimu, muhimu kila wakala apate nakala ya matokeo, ile karatasi. Nanipata jamani? Wataka yana kuna la ziada kimundakana nende lena muhinjona. Ngoja, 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 ngoja basi, hamna kahe, ngoja sasa. Moto hanyali, moto hanyali. Msichague mtu ambaye ana tiketi ya kwenda Ulaya. Sasa ni hivi, ukinichagua rais sitahitaji kwenda na tiketi nilionayo, kwa hiyo nitakuwa rais, nitapanda ndege ya rais. Kwa hiyo waambieni wahanili, waambieni kwamba ile tiketi haina maana, kwa sababu atakuwa rais, atakwenda na ndege ya rais. Sawa sawa. Hao wanaosema hivyo hawasemi kwa nini naenda Ulaya. Hawasemi hivyo kwa sababu wakisema unaenda kufanya nini Ulaya, inabidi waulize kwa nini, mlimfanyaje mpaka aende Ulaya? Unanipata? Unanipata? Magufuli aambie Watanzania nani aliyenipiga risasi 16? Nilienda Ulaya, nimekaa miaka 3 kwa sababu nilipigwa risasi. Aseme nani aliyenipiga risasi. Aache kusema kwa nini naenda Ulaya. Sasa Ulaya kuangaliwa mguu. Huu mguu una vyuma vitupu. Mpaka pa. Kwa anaenda kuniangalia. Mnanipata? Na ni mwezi wa 12, wala sio kesho. Mnanisikia? Naenda kwa sababu Magufuli huyu kuna mahali anaandika mcha Mungu, huyu ni mwovu mkubwa.